Tusimame kwa ajili ya kuimba wimbo wa chama.
Ni Pathfinder au kambi la watoto? Na wimbo wa chama unatokaje? Ni ngoma?
Tuwatafuta njia shujaa, watumishi wa Mungu, na tuwaaminifu, wapole kweli na safi, ujumbe kwa ulimwengu, kweli uweka huru, Mfalme Mwokozi arudi kwako nami.
Ahadi.
Kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole, mwaminifu, safi, nitashika sheria za chama cha Watafuta Njia, nitakuwa mtumishi wa Mungu na rafiki wa wanadamu.
Washiriki kaeni. Bwana ni mwema wakati wote. Washiriki, tunaomba tufumbe macho tuombe kwa ajili ya kuanza kipindi chetu. Haleluya. Baba Mungu wetu mtakatifu unaishi mahali pa asili juu mbinguni, tunakuja mbele zako sisi watoto wadogo kusema asante kwa ulinzi wako. Tazama Mungu wetu unapoenda kuonyesha programu hii, tunaomba ukae mwalimu na kiongozi wetu. Tunaomba haya machache na kuamini kwamba utakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Washiriki, sisi ni Adventure, tutaenda kusema imani za msingi tano. Nikaribisha anayejua imani ya kwanza. Imani ya kwanza inasema neno la Mungu.
Imani ya pili inasema Utatu Mtakatifu. Imani ya tatu inasema Mungu Baba. Msingi wa nne, Mungu Mwana. Msingi wa tano, Mungu Roho Mtakatifu.
Msingi wa sita, uumbaji, inasema ninaamini kuwa Mungu aliumba ulimwengu na katika uumbaji wa siku 6 za karibuni Mungu aliumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo.
Msingi wa saba unasema asili ya mwanadamu. Ninaamini kuwa Yesu aliumba kwa mfano wa Mungu. Kila mmoja ana uhuru wa kutenda na kufikiri kwa njia yoyote atakayochagua, lakini sisi bado ni watoto wa Roho Mtakatifu.
Imani ya nane, pambano kuu. Ninaamini kuwa shetani ni kiumbe halisi ambaye anataka kutuangamiza sote. Anafanya kazi kwa bidii ili kuleta dhambi maishani mwetu. Mungu anataka tuishi maisha ya upendo na ya kuridhika.
Imani ya tisa. Imani ya tisa, maisha, kifo na ufufuo wa Yesu. Naamini kuwa Yesu aliishi maisha makamilifu ili kuonesha kuwa sisi sote tunaweza kushinda dhambi. Alikufa msalabani ili kutuandalia makao ya mbinguni.
Imani ya 10 inasema uzoefu wa wokovu. Ninaamini kuwa nikimruhusu Yesu akae moyoni mwangu, ananisaidia kutoka mwenye dhambi, nitakaa naye milele mbinguni.
Msingi wa 13 unasema masalia na utume wake.
Msingi wa 12. Kanisa tunatakiwa, kanisa ninaamini kuwa kanisa langu watu wote Wakristo huwa wanaenda kusali.
Imani ya 14 inasema mmoja katika mwili wa Kristo.
Imani ya 15 inasema ninaamini kuwa tunapobatizwa tunamwambia kila mmoja kuwa nampenda Mungu na kumheshimu.
Msingi wa 17 unasema karama za Roho na huduma, nayo inasema naamini kuwa Mungu ataileta karama yake ambapo alimpa.
Msingi wa 18 unasema karama ya unabii. Ninaamini kuwa tu katika kanisa la Mungu anahitaji msaada wa kujua namna ya kuishi na nini cha kutazamia mnamo siku za usoni. Hivyo Mungu alimchagua mwanamke aliyeitwa Ellen G. White kuwa nabii wake, kutoa vitabu vinavyofundisha kuonya na kufundisha kutokana na Biblia, katika Biblia. Sheria ya Mungu. Naamini kuwa amri 10 za Mungu zinazo kanuni bora kuliko zote. Kila mmoja inawakilisha namna Mungu anavyotupenda na anavyotaka tuishi maisha ya furaha na afya.
Msingi wa 20, Sabato. Naamini kuwa Mungu aliumba Sabato siku ya saba ambayo ni siku takatifu. Ananieleza kwamba ni mwabudu na kumtukuza na kumtumikia kwa kufanya mambo mema.
Msingi wa 21 wa akili unasema, ninaamini kuwa kila kitu ni mali ya Mungu, miti, maua, wanyama na hata mimi mwenyewe.
Msingi wa 22 unasema mwenendo wa Kikristo. Yesu Kristo alikuja hapa duniani kutufundisha ili tuenende Kikristo.
Msingi wa 23 unasema ndoa na familia. Naamini kuwa Mungu mwenyewe ndiye aliyeruhusu kuwa familia ni muunganiko wa watu wawili ambao ni mke na mume.
Msingi wa 24 unasema huduma katika hekalu la Mungu. Naamini kuwa Mungu aliwaagiza Musa na wana wa Israeli kujenga hekalu nyikani, kueleza ambacho Yesu alifanya. Msingi wa 26 unasema kifo na ufufuo. Ninaamini kuwa Yesu anaweza kufufua watu kutoka wafu. Msingi wa 27 unasema milele na mwisho wa dhambi.
Msingi wa 28 unasema dunia mpya. Ninaamini kuwa baada ya shetani na wenye dhambi kuangamiza, Baba yangu wa mbinguni ataniandalia makao mapya kwa ajili ya kumfurahia.
Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema. Kambi 2023 Malya.
2023 Malya. Mbona kambi limenyong'onyea hivyo, kuna nini? Je, uko tayari kujihusisha? Basi nitatambulisha walimu waliohusika kwenye kambi la watoto. Nitaanza mwalimu wangu mpendwa kabisa aliyehudumu wiki nzima, karibu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Tukutane kambi mwaka 2024. Karibuni.
Bado punga mkono kama umemfahamu. Kama hujamfahamu punga mkono. Karibu.
Kwa majina naitwa Betsheba Mbipi, karibuni.
Bwana ni mwema. Punga mkono kama umemfahamu. Punga mkono kama unasema kwamba karibu tena mwakani 2024. Watu wa Bwana wamekukubali. Kwa mwakani tena kibali kwako. Mwingine nimkaribishe, karibu.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Kuna watu waliokula sherehe kweli? Mbona sauti ni ndogo? Ni Paulo Elisha Kaswahili. Bwana ni mwema. Asante. Hey. Ni naye hapa, yeye ninamwita mwanangu, ni Timotheo Mlagwa Soti kutoka Shishiu. Karibuni.
Bwana ni mwema. Hapo ndipo mwisho. Basi ningependa tuinamishe nyuso zetu tupate ombi.
Tunaomba. Baba unaishi mahali pasiri sana juu mbinguni, tunashukuru kwa wema wako na fadhili zako zinazoonekana kuwa pamoja nasi. Hivyo sasa tunaomba utusamehe mahali ambapo tumenenda kinyume na upendavyo, na hivyo sasa tunapomaliza kipindi hiki na kuingia kipindi kingine, uwe nasi kwa jina la Yesu, amen.
Asante sana. Ile timu ya ndoa changa inajiandaa wakati kwaya ya Mwangonoli wanaingia, wanaimba hapa wimbo mmoja wakati kwaya inakuja, akina mama wanakuja. Ile programu ya ndoa changa wanapokuja Mwangonoli mnakuja, mngekuwa mnakuja haraka haraka.